Mtumishi wa Mungu hapa anatoka Makambako. Nimefika mpaka Makambako kufanya utafiti. Mpaka kule Kidugala. Kwa nilifika kule maeneo mbalimbali na mengine na mengine. Kwenye dayosisi moja wajumbe wa dayosisi hiyo hawapo hapa. Kuna mchungaji alinunua gari. Walikuwa wanasema aina zamani, walikuwa wanasema pijo, si pijo ndio gari gani mimi sijui. Mnajua nyinyi mnaojua magari, kwa kufia kufia kuandika mbuku sivyo pefikafi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Alivyonunua yule mchungaji, nisikilize ninavyokuambia, injili tuliyoletewa haikuchanganywa na elimu juu ya uchumi. Wale walioleta injili walikuwa kwenye mkutano, ndio walikuwa viongozi wakati ule. Walipoona mchungaji amenunua hilo gari, amebeba na wajumbe wa mkutano, wakamwambia mchungaji, chagua kuwa na gari au kuwa na uchungaji. Manake acha kimoja, kama nataka kuwa na magari aondoke kwenye uchungaji. Kama nataka kuwa mchungaji akauze gari. Alienda kuuza gari, ila baki na uchungaji. Ngoja nikwambie ujue shida ya misingi hii, ujue kwa nini hiyo roho mpaka sasa hivi. Hata wengine nikifundisha uchumi wanasema ameishiwa lile somo la kiroho. Usifikiri hawapo hapa, wapo, wanakemea chini chini. Waache wakemeage. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikatai, tatizo sio wao, misingi. Haleluya. Misingi nitakwambia ilipandaje kutoka kwenye madhehebu imekuja mpaka kwenye fellowship. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwenye dayosisi nyingine alitokea baba amevaa suti anaenda kufunga ndoa. Kapendeza baba watu na suti yake. Anaenda, alipofika kanisani kiongozi hao walioweka misingi hapo akamwangalia na suti yake akasema, huwezi kuvaa kama bwana wako, kavae kaputura uje nikufungishe ndoa. Na viatu katoe uje pekupeku. Alienda kutoa viatu, akatoa na suti akavaa kaputura ili bwana wake asilingane naye anayemfungisha ndoa. Unashangaa? Hayo ni madogo, yako makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Waliponiumiza sana waliposema sisi tulipe posho wakati wao wanalipa mishahara. Mpaka paka analipiwa, mpaka mbwa analipwa. Lakini sisi wakatuambia posho. Na mtafuta aliyeandika hiyo posho, nikimkuta mimi na yeye. Ametufanya tudharaulike. Wachungaji hatuheshimiki, tunadharaulika. Tunaonekana kama watu ambao ni tafadhali nipigie. Mnisamee ninyi ambao kwenye dini zenu mnatunzaga watumishi, mnisamee. Mchungaji mmoja alikasirika akasema, na hicho chombo sitaki niwekewe. Maana aliwasikia wengine kwa alipo tu kwa bikira ni sahani poji kwa watu urapo kwa bikupelekesa. Maisha kama omba omba, tafadhali nipigie niongezee salio. Watumishi wa madhabahuni wanaomtumikia Mungu aliye hai, wanaosema kwa Yesu kuna kila kitu, tafadhali nipigie niongezee salio. Ulia Chinese engole sirandire tena Chinese na dona noko suruka makosi kopa jiko kana. Ukipika hata watoto hawasogei kula. Pakuna swaga kama unaswaga kondoo mwewa Hadija mwewa Sefania kalie mkende. Nenda kula bora mli ugali. Wewe kwa nini hujatangulia kula uliyepika? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie uliyekaa naye, mwambie vipi wewe unabadilisha Chinese na dona kwani wewe? Kwani uongo? Unafikiri maisha tunafanana? Wengine mishipa inatutoka mboga za jioni tu. Mboga ya jioni tu mishipa inatoka nda nda nda. Hivi nabadilisha mboga gani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio Biblia. Mwambie jirani yako, tatizo sio Biblia. Tatizo sio Mungu. Na kwenye eneo hilo lililoharibu misingi, sikia kibaya kilichotokea kikubwa. Unisikilize sana. Nisikilize vizuri unielewe, usije ukakosea kunielewa. Na Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kaangalia gepu lililopo lililo kubwa kwenye kanisa letu. Walio kwenye mambo ya kiroho sana wanafikiri kuwa na uchumi mzuri kutaathiri kiroho. Unanisikia? Walio na uchumi mzuri wanafikiri kuwa Hata mikutano hii wenye hela hawamo wengine hapa. Sijajua mchungaji wa hapa, sijamuomba hesabu nani, sijafahamu washarika, mtakuwa mmenisamehe bure. Lakini inawezekana kuna sharika wenye hela huu mkutano hawahudhurii mpaka mwisho. Tutawaona Jumapili kwenye ibada. Wako bize, wanatafuta hela. Wamewaachia wale ambao majukumu yao ni madogo madogo wahudhurie mkutano. Wao wanatafuta. Sasa mtatusimuliaga sisi tuko kutafuta hela. Tena si unajua tena michango ya usharika ndio sisi. Haleluya. Pana gepu kubwa. Fuatilia hata unakotoka ukitangaza semina. Wanaohudhuria ni wenye hela, wasio na hela. Wenye hela wahudhurii. Wapewa elimu kwamba wewe ukishika sana mambo ya kiroho huwezi kushika hela. Huwezi kushika hela, uwe na kiroho kidogo kidogo ndio unaweza kwenda kwenye mzunguko wa hela mzuri. Tatizo sio wao, misingi. Haleluya. Tulipoingia kwenye wokovu wao akina Mwakatobe hawa na akina Mwakapalila walikuwa na pambio lao linawatoa jasho. Wanaimba bakorani Yesu. Nani ameshika kile kibuyu? Yuko wapi? Nimemwona mmoja ameshika kibuyu. Hebu tuone kile kibuyu kiko wapi? Maana kulikuwa hakuna magitaa. Ehe. Na mwafififyo nipe hiki. Kwa walikuwa wanashika hivi, wakishika hivi maana magitaa yalikuwa hamna. Pambio tena mikesha ile. Chukua vyote niachie Yesu. Chukua vyote. Wanaimba na jasho zinatoka. Chukua vyote niachie nani? Yesu. Ndala ya buluu huku ya kijani. Kavaa koti, kora yote imeisha kwenye shati. Dada na yeye amevaa sketi, apilile nyapini jimokono ije kono na kupumua